Mimi ni Humphrey Barasa kutoka Bungoma, na Bwana wa amani akaweza kuwabariki.
Huyu mtumishi wa Mungu Philip anatoka Homa Bay. Kuna timu ya watu wengi sana wanatoka Mwanza, natumai sasa hivi wako pale mpakani wanafanyiwa clearance. Tunawatarajia muda sio mrefu. Timu zingine na zingine zipo njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mtumishi wa Mungu.
Amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu kuwa mahali hapa ni kwa neema tu. Hallelujah. Nashukuru Mungu kufika katika kanisa la ndugu yetu Olesiere. Sisi tunamtambua kama Olesiere kule kwetu. Nilipotumwa na bibi yangu na watoto wangu wananiambia enda msalimie Olesiere. Amen.
Kwa hivyo tuko representatives kutoka sehemu mbalimbali, sio pahali pamoja. Na jina lingine vile mmesikia ni nyinyi mtanipa, sio mimi nijiite. So mnasikia huyo ameitwa Olesiere. Aliitwa kwa sababu aliona ile kazi alikuwa anafanya. Haleluya. Kwa hivyo kazi ndiyo ita establish jina. Haleluya. Kwa hivyo mkisikia Olesiere, Olesiere kuna kitu waliona akifanya ndio wakampa hilo jina. Je, wewe una jina gani? Bwana wabariki.
Kuna wale watumishi ambao licha ya kazi walizokuwa nazo, Mungu aliona ni vyema wawe watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa kwenye For Christ tuko na ma ex teacher, that is a chemistry, biology, mathematics teacher, high school. Lakini Mungu aliona kwamba ni vyema afanye kazi yake. Kuna baadhi yetu kama mtumishi wa Mungu Enos pale, yeye ni ex police na saa hii si avande tena. Saa hii alipata jina jipya. Jina hilo mtamwona atakapokuwa anafundisha au ananena neno la Mungu, wewe utamwita jina lolote. Bwana Yesu asifiwe.
This is my first time mimi kukuja Homa Bay tangu nizaliwe. Kwa hivyo nimekuwa na sarakasi mingi, tayari nimefika kwa ziwa, nimepanda mashua haraka haraka, na kwa imani I've explored so many things, so it's very exciting. Na nitasema tu majina yangu, mahali natoka, alafu nitaenda kuketi, mambo mengine tutaendelea na nyinyi pole pole tukijuana, si ndivyo? Mimi naitwa Boniface Mbanefo Wanyama, kwetu ni Bungoma, maeneo yanaitwa Siombe. Wale watafaulu pia kufika, tutafurahi. Mimi kufika hapa kabisa ni Yesu, kwa sababu sasa ningefika namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, iko hivyo. Mungu awabariki. Mimi pia vile mtumishi wa Mungu ameeleza, mimi am a security officer na nimewacha hiyo kazi, I ditched it. Ni kama wale walikuwa kwa Biblia wafuasi samaki. Sasa tumefuata Yesu, tufanye kazi yake. Tunajua pia kuna malipo huko siku za mbeleni. Bwana awabariki sana.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, maana Mungu ameweza kutuongoza kutoka Bungoma tumefika Homa Bay. Bwana Yesu asifiwe. Vile Pastor Paul amesema, pia ni mara yangu ya kwanza tangu niingie katika dunia hii kuingia Homa Bay. Na wapendwa, jambo ambalo limefanya kuingia Homa Bay ni jina la Yesu. Ukiwa ndani mwa Yesu, nchi hii yote ni yako, utatembea kila mahali.
Amen.
Kwa majina naitwa Ndugu Job Simiyu, na mkaweze kubarikiwa.
Mtumishi wa Mungu Job na baadhi ya watumishi wa Mungu wengine wanasema kwamba ni mara yao ya kwanza kufika hii sehemu. Wewe pia kuna mahali ambapo utatoa ushuhuda, uambie watu ya kwamba kama sio Kristo au neno lake kukaa ndani mwangu, mimi nisingefika mahali ambapo nimefika leo. Bwana Yesu asifiwe.
Na sio tu kwa kusafiri katika sehemu nyingi za nchi. Sometimes inatokea hata kwa maisha yako au kwa familia yako, na sio safari tu. Kuna mambo ambayo Mungu huenda akafanya iwapo tu utatii na kufuata kila ambacho ametufundisha katika maandiko. Mtumishi wa Mungu,
Bwana sifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kunipa fursa hii kuweza kufika katika kaunti hii ya Homa Bay. Nimekuwa mara chache katika Homa Bay na nilikuwa natafuta pesa, lakini sasa mara hii nimekuja kumtafuta Yesu. Kwa hivyo Mungu akawabariki. Kwa majina naitwa Bernard Fwamba.
For Christ haina ministry. Kila mtu na ministry yake, Ole Serie na ministry yake huku, lakini tumeunganika kwa sababu ya Yesu Kristo. Hatutaki tuangalie misingi ya ministry. Sisi tunaangalia purpose, sababu ya sisi kuja pamoja, au sababu ya Yesu Kristo kuja hapa duniani. Haikuwa kututenganisha au kututawanisha, ilikuwa ni kutuweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unaruhusiwa kwenda mahali popote kufanya ibada, kwa sababu tunaabudu Kristo na Bwana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mtumishi, tuketi watumishi.
Kwa hivyo nataka nichukue wakati huu kunyenyekea mbele ya Kristo. Kwa majina naitwa Eric Hayoni, ninatoka sehemu za Bungoma na ninamshukuru Mungu kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza kufika maeneo haya, na ninafurahi sana kujumuika na ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, maana najua huu muunganiko sio wa kawaida. Kuna Mungu ako na sababu, kwa hivyo safari bado imetungojea. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatende mema.
Wengi wa hawa watumishi wanatokea Bungoma kwa sababu huko ndiko revival ilianzia, na pia huku Homa Bay kutakuwa na wengi hata kuzidi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaamini hivyo kwa sababu wewe ukitoka hapa utaenda ubadilishe mwingine, na mwingine huyu aenda mbadilishe mwingine, na tubadilishane wote. Yesu akija tutakuwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Agoni Nyasaye erokamano. Naitwa Mchungaji Okware Andrew, mimi ndio natoka Uganda. Na tungekuja watu wengi, lakini maandalizi, kuna mkutano mwingine kama huu next week kule inaitwa Buvuma. Nashukuru Mungu kwa kuwa kwa FCA leo Mungu amefanya mikutano zote zifanywe kando ya bahari, kwa kuwa hata Buvuma ni kando ya bahari hivi, na mimi ndio mara ya kwanza pia kufika huku, ijapokuwa msichana wangu anaelewa hapa Katitu for the last 20 years mimi sijakuja, sijui nitembelee, sina habari hiyo, lakini kenye imenileta leo hapa ni nini? Hata nitakapompigia kama nimeleta, sema kweli baba wewe ukapita, nikasema ndio nimepita, kwa kuwa Yesu ni muhimu kuliko kukuja kukuona. Mungu awabariki sana.
Baadhi ya wazee ambao tuko nao katika For Christ, na ni wazee ambao wanasaidia For Christ kufanya hatua na kufika mahali ambapo imefika leo. Kwa hivyo tunawapenda, na sio kwamba mzee akifika umri huo ni wa kuretire katika mambo ya Mungu, lakini kuna hekima na mambo mengi ambayo tunapata kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu hapa.
Majina yangu George Manga. Nimefurahi kuwa katika eneo hili la Homa Bay. Homa Bay ni mahali kuzuri, tumefurahi kwamba tumepata makaribisho mazuri. Mungu awabariki sana Pastor Philip na jamii yote ya kanisa hili kwa ule mwaliko mkubwa. Yaoreuru. Amen. Homa Bay niliwahi kuwa hapa, naishi estate inaitwa Sofia. Mungu ametuleta tena kwa sababu ya neno. Nashukuru kwa sababu ya kikundi hiki cha For Christ. For Christ Mimi nikiwa mmoja wao, nimeona Mungu kati yetu, na tumekuja kwa sababu ya yule Mungu ambaye yuko kati yetu na yuko kati yenu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, awatende mema. Natumai kwa neema ya Mungu tutakuwa na wakati mzuri all through from today mpaka the last day. Mungu atatenda yale ambayo amekusudia kuyatenda, maana neno la Bwana linasema makusudi ya Bwana haiwezi kuzuilika. Haleluya.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu George, pia ni baadhi ya watumishi ambao walikuwa waanzilishi wa kwanza kwanza katika For Christ, na ndio waliotusaidia kufika mahali tumefika, kwa sababu kuna hatua nyingi ambazo wameweza kutusaidia decision making na vitu kama hivyo, na mnaona ndiyo imefanya tukawa katika umoja ambao tunaona na kushuhudia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu,
Abako Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jamii hii ya For Christ, mimi ni mwakilishi wa Nyanza pamoja na Pastor Philip. Kwa hivyo nimekuwa mwisho kwa sababu mimi ni mwenyeji huku, na tukimaliza mkutano huu natumai Jumapili tutakuwa tunaaga ndugu zetu wakirudi, sisi tukibaki huku ili tutumike. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nixon Simiyu, pia mimi natoka mji wa Bungoma. Kwa neema ya Mungu tunafanya kazi kwa jamii hii ya For Christ. Ukija pale mimi nakuanga mtu wa kubeba maspika. Mungu awabariki.
mimi naitwa Philip Khaemba, ndugu yenu katika Kristo, na mimi ndio mfanyikazi, mpakazi wa hawa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipea hiyo sehemu na niko comfortable kabisa. Napenda kuitwa zile jina mbaya mbaya, shamba boy, gani lingine, zile jina watu wanajua mbaya mbaya, lakini mimi niko comfortable na hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kanisani, ingekuwa nina kanisa, ningekuwa ni mimi na mop, ndo mimi naweka viti, kwa sababu hata wale ambao hawajaelewa neno vizuri wanasema kiongozi anafaa aongoze kwa kutoa nini? Mfano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo sehemu ya introduction na kwa wale watumishi ambao tumetembea nao kutoka maeneo ya Bungoma na maeneo mengine, Masailand, Uganda. Kuna wale watumishi ambao tumetembea nao pia, tumetoka nao kule. Mmoja anatoka Uganda, mwingine anatoka kule Bungoma, na yes, kuna mwingine wa Mount Elgon, this Pastor Godfrey Mela, Pastor Robert na Pastor James, wote wako kule jikoni, na Eric here. Eric wote wako kule jikoni. Na Eric ni mkwe wenu, maana ameoa mke hatoki mbali hapa, ni karibu sana. Lakini ukiingia kwa mambo ya Mungu, hata unaweza pika chakula ukweni, si ndio? Hata tunaweza kuwa hapa na wakwe ambao watakuja wapate kijana yao anafanya nini? Anapika chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hicho ni kipindi cha introduction kwa upande huu, na ningeomba pia tujue baadhi ya wale watumishi ambao wamefika hapa, ili tukiitana isikuwe iwe tu ni kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni tabia mbaya sana kuona wachungaji wa heshima kama hawa umeshindwa kumuita jina, sasa inabidi utumie nini? Ile lugha ya mtaani, na mnaielewa hiyo lugha ya mtaani huwa ina lower dignity ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kwa kuwa shamba boy, lakini nikifanyiwa ni ngumu sana kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kwa haraka sana Mimi nitawaserve tu kwa nafasi zote. Nitatembea na microphone tukisikia tu jina. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mama.
Haleluya. Praise God. Kwa majina naitwa Emily Philip, mzaliwa wa Western. Nimeolewa Siaya Game na Homa Bay, tuko kikazi na huduma ya Bwana. Nimewakaribisha wote nyumbani. Karibuni sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Rosa Polo. Mimi nimezaliwa Kisumu na nimeoleka Nyakach. Kwa yote Yesu ni Bwana. Nimelelewa hapa.
Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Joan Akelo. Mimi ni mzaliwa Karachuonyo na nimeoleka hapa Homa Bay.
God is good and all the time. I'm Brenda Atieno from Siaya. Nimeoleka huku Homa Bay. Tumewakaribisha, mkuwe huru.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Akinyi. Nimezaliwa Migori, nimeoleka huku Karachuonyo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mumekaribishwa kabisa kabisa, mjisikie mko nyumbani.
Ambao walikuja nilikuwa nao, najua wanajua, na wageni ambao wamekuja mara ya kwanza, hii ndio tumewakaribisha tena. Neno ya Mungu inafanya watu watembee. Hata mimi neno ya Mungu nilienda mpaka Kajiado huko East University, nilikuwa huko kwa kongamano wa wazee. Neno ya Mungu inafanya watu watembee. Kwa hivyo hata Kisumu neno ya Mungu nilishanitembelea. Kwa hivyo hata kila roho watu wa Mungu watumishi. Na for Christ pia nawakaribisha sana. Asanteni.
Cliff Owuor. Mimi ni mzaliwa wa hapa, tena ni mchungaji katika mji huu wa Homa Bay, katika kanisa la karibu linaitwa Covenant of Peace Church. Mchungaji Pastor Philip ni rafiki, ni ndugu, tena ni a very good mentor. Amen. So aliponifahamisha kwamba kuna mkutano hapa, nilimwahidi kwamba ningekuja. Nashukuru Mungu amenipa nafasi. Amen.
Mchungaji Philip Awema ama Philip Olesiere, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Karibuni sana. For Christ team, we love you. We cherish you. We know that your coming here will not leave us the same way we were. I assure you that. Kuja kwenyu itabariki, itatupanua. Asanteni sana. Watoto wetu, inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono, karibisha wageni. Tunawakaribisha sana. Asante sana.
Yesu Ruodha ating'i malo winjore ating'i malo. Simba ka Yuda ating'i malo winjore ating'i malo. Yesu Simba ka Yuda ating'i Mtakatifu, mwaminifu ni wewe Bwana. Wewe Yesu, wewe Yesu. Ambia Mungu kitu chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza uzungumze. Ambia Mungu kitu chochote ambacho Roho Mtakatifu amekuzungumzia siku ya leo, siku ya kipekee ambayo Bwana yuko nasi hapa. Bwana yuko ndani mwetu siku ya leo. Anataka kuzungumza na wewe, anataka kuambie siri iliyofichwa, anataka afungue moyo wako utambue mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichwa kwako. Siku ya leo Bwana anaanza kutufungulia. Bwana anaanza kutufunulia siri iliyofichwa. Bwana amefungua mbingu siku ya leo, siri yake ifunuliwe katika mji wa Homa Bay, katika jina la Yesu Kristo. Lord, we bless your name. Lord, we bless you, Lord. Lord, we bless your name. We worship you. We thank you for your presence in our midst, Lord. We've seen your presence, Lord. We've seen your manifestation in our lives, Lord. Hallelujah. We bless you, Lord. Lord, we bless you, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. Thank you, Lord Jesus. We want to feel your presence, Lord. Lord, open the heavens for us. In the mighty name of Jesus Christ, we silence every satanic attacks and every plan of the evil. We destroy it and bring it down in the name of Jesus Christ. Lord, we bless you. As your servant stands up, as your servant stands up, Lord, to deliver your blessing to us, we silence every kind of disruption in this meeting, Lord. In the name of Jesus Christ, we bless you, Lord, we worship you. We stop any kind of attack, either from the lake or from the land. We stop it in the name of Jesus Christ. Bless you, Lord, we worship you, Lord. In the name of Jesus Christ. We bless you, Lord. Hallelujah. We want to stop any kind of force that may bring disruption here, either from the lake or from the land. Just stand in the gap and pray that the Lord may stop any kind of force. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. We stop any kind of force that may cause disruption in our meeting in the name of Jesus Christ. With the authority that you've given us as your servants, we stop every kind of attack in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Every satanic attack. Thank you, Father. We command healing upon the body of your servant in the name of Jesus Christ. With the authority that you've given us as your servants, we command every disease, every kind of pain that is in this body, we command it to leave right now. Yaliyo katika mwili huu, kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo wake, ya kwamba maumivu yote yanaondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umetuambia katika Isaya 53:5 ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na sasa hivi Bwana, kwa imani ambayo umesema katika Marko 11:23 ya kwamba chochote tutakachoomba kwa imani tuamini ya kwamba kimetendeka. Sasa hivi tunaamini kwamba ndugu yetu katika Kristo
Mtumishi wa Mungu Philip amepona katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. We bless you. Yesu Kristo tunaomba na kuamini.